Mwenyezi Mungu awazungumzia wale wanawake ambao si rahisi kwa umri kama huo kuolewa tena. Ingawaje mwanamke aweza olewa umri wowote. Ikiwa mtu amefikia umri wa uzee, kibabu, hana mke, mkewe amekufa, na kuna kinyanya ambacho nacho hakina mume, kwani hawawezi kuoana? Wakapikiana, wakafundishana astaghfiru astaghfiru mpaka wakastiriana, wakazikana. Wanao haki wao pia, babu waoe, nyanya aolewe. Ingawaja wakati mwingine watoto baba akishakufa huingilia maamuzi ya mama, wakafikia kumwambia mama, hataki tena uolewe, sisi tutakuangalia. Basi tena mama labda mwenyewe bado umri anazo nguvu ya tamani mume, lakini watoto wangu wamenambia wataniangalia. Mama ikabidi, alafu pia umri huu nionekane tena naolewa, nitaambiwaje? Asalala, yule asotandika mswala akaswali akamsubiri malakul mauti, bado tena yolewa umri ule. Ikawa maskini nyanya mtu mzima atamani kuwa na mume, ni afya akiwa kwenye ndoa, lakini sasa wanawe wamwambia usiolewe, sisi tutakuangalia. Hii ni makosa. Kama ambavyo wewe barobaro una haki uwe na mke, na msichana barobaro ana haki awe na mume, na babu ana haki awe na mke, na bibi pia ana haki awe na mume, ikiwa mwenyewe yahitajia hilo jambo. Ikiwa hahitaji ni hiari yake. Tangu mwanzo ndoa ni sunna, hata barobaro kama haihitaji pia, tangu mwanzo ndoa si lazima. Lakini ukifikia utu uzimani waihitajia, ni haki yako uipate, wala haruhusiwi mtu kukuingilia katika haki yako hiyo. Ikawa wewe ni mtu mzima babu, watamani uoe, lakini wajukuu zangu wataniambia vipi? Wacha nikae tu nivumilie vumilie, wakati mwenyewe waona kabisa bado aerial yashika, network iko, lakini huku umeingililiwa. Ni makosa, haifai kwa watoto kufanya hivi kwa wazazi wao. Mzazi ana haki, ikiwa hana mwenzake atamani, na kuna mtu mwingine anao haki ya kuingia katika jambo la ndoa. Sasa aya hii Mwenyezi Mungu awazungumzia wale wanawake watu wazima ambao kwamba mfano kama wao kuolewa huwa ni kitu cha kushangaza, kwa sababu hufika mahali mwanamke akamaliza hedhi, si ndio hivyo? Akimaliza hedhi, habari za kuzaa story imeisha. Tofauti na mwanamume, hamalizi habari ya kuzaa. Wakati huo labda mtu mkibabu na mkewe hazai tena, ashakata damu, lakini mwenyewe mimi bado niko vizuri. Kuna watu ni ile nini tu body imechoka, lakini engine bado ni nzima, si ndio hivyo? Engine iko fresh kabisa, yanguruma vizuri. Mwenyewe yaona kabisa mimi bado natamani mtoto, na nikienda nikioa msichana naweza kuzaa. Lakini huku watoto watamwambia babu, mpaka umri huu una wajukuu, utakwenda kuoa. Ni haki yake ende akaoe, msimuingililie. Haki yake ende akatafute mke aoe. Labda mwenyewe ametamani kurudi maisha ya zamani, akiingia ndani ya nyumba ameulizwa pampas, mara kunkojolewa, mara sijui mtoto anajichafua, sijui mtoto hajadungwa sindano, labda antamani zile rapsha rapsha za zamani. Msimsumbue, mwacheni mwenyewe, ana uwezo, katafute mwanamke aoe, na ni halali yake kuingia katika jambo la ndoa.